Kawia tu, yaani kila sehemu unakawia. Unakawia kwenye mapenzi, unakawia kwenye utajiri. Uyajuae? Uyajuae? Nalichukia jina hili mimi. Sitaki tena hili jina. Sababu kawia tu. Ah. Wewe vipi? Bora lia. Umeachwa eh? Umeachwa. Umeachwa.
Kawia.
Ameachwa.
Nini kinaendelea hapa?
Ameachwa.
Sikujua. Naona toka wapi usiku? Eh? Sikujua. Kawia.
Wewe wewe watu wanakupunga.
Kawia.
Hii ni nini? Ha? Nini hii?
Kipimo cha mimba.
Hivyo tu. Hivyo tu Razia. Ilikuwa hivi hivi kwa Modric. Sikuwa najua juu ya kupokea uzao wangu wa kwanza. Na hii hadithi inajirudia tena, si ndio? Hivi ni nani ambaye anapaswa kupewa taarifa zinazonihusu mimi? Naongea na wewe. Nani?
Yaani wewe bwana, unapenda tu kupanic bure. Ningekwambia, lakini nilienda kumwambia Auntie Nina wa kwanza.
Nina. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa ajue habari zinazonihusu mimi mwenyewe, si ndio? Come on, Razia.
Unajua hii hali huwaga inanichanganya baby. Na ukizingatia nilikuwa siko tayari kubeba ujauzito mwingine.
Ujauzito mwingine, Razia. Hata kwa mang'amng'amu yale, pindi tu ninapohitaji unyumba wangu, si ndio? Come on. Okay. Sawa.
Na lini? Au kwa kuwa sikutimizii, si ndio? Mimi nidhani ungenivumilia.
Tafadhali Mchuma, usiongee hivyo. Usiongee hivyo.
Ahadi zote ulizomwahidi babangu imekuwa ni uongo.
Yeye alijua nilimaanisha.
Ila mimi nilipaswa kujua zaidi.
Unataka kujua nini Mchuma?
Ni nani? Na lini?
Sitaki kuweka hatarini maisha ya kila mtu. Hebu nielewe basi.
Ana uwezo eh?
Ilitokea bila ridhaa yangu.
Nini? Nini?
Mchuma.
Familia